Mbalimbali zijizuie kufunga biashara na viwanda vya wawekezaji na wafanyabiashara. Kufunga biashara inatakiwa njia ya mwisho kabisa, njia ya mwisho kabisa baada ya juhudi zote kushindikana. Lakini sio unakwenda kufanya inspection kwenye kiwanda unakuja kugundua kuna tatizo moja mbili pale, baada ya kumwambia sasa nakupa siku 7, siku 14 kulingana na utaalamu unaotakiwa kuwekwa kwenye marekebisho yale. Sababu pia sio isitolewe tu siku 7, jambo ambalo anatakiwa aagize vifaa vya kurekebisha kutoka nje ambavyo itahitaji siku 45 kusafirisha au na nini. Lazima kuwa kwa nia ya kusaidia, sio kumkomoa. Tuhakikishe kwamba viwanda na biashara hazifungwi, zisifungwe. Kama ni masuala ya kodi, TRA wanajua. Na bahati nzuri sana mimi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwenye mamlaka ya mapato TRA, na wiki mbili zilizopita tumezungumza, na hata leo hivi nina kikao muda huu huko tumezungumza na kamishna mkuu wa TRA. Anaonyesha kwamba moja, kufunga akaunti za walipa kodi ambao wanadaiwa kodi ni mchakato mgumu mno, na kufunga akaunti kwenyewe in fact haifungwi, lakini kuna mazoea. Nikamwambia kuna mazoea huko watu wanafungiwa akaunti. Akasema haitakiwi kufunga akaunti, inatakiwa kuattach akaunti. Kama kuna madai yoyote unaenda kwenye ile akaunti, kama kuna fedha unazichukua zile fedha, alafu kesi inaendelea. Ikitokea kwamba yeye hoja zake baada ya mchakato wa uchambuzi kuonekana kwamba yeye kumbe hadaiwi kodi hiyo, anarudishiwa, lakini sio kuifunga akaunti yake kiasi kwamba hawezi kufanya chochote, hawezi kupokea malipo au kutoa pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Sasa kampuni kama inafungiwa akaunti alafu inafanya shughuli zake. Kwa hiyo nikamsisitizia kwamba hiyo elimu haipeleki kwa watu wake chini. Haipeleki kwa watu wake chini. Na la pili ni kufunga viwanda na maofisi. Hata yeye kamishna mkuu wa TRA anasema hairuhusiwi na mchakato wake ni mgumu mno, na ni yeye kamishna general ndio anatakiwa mwishoni kabisa, kama kuna tatizo inashindikana kabisa, ndio anaweza kuamuru kwamba biashara yako isimame. Lakini imetokea wimbi la watumishi wa TRA maeneo mbalimbali kufunga biashara, mfika hapo unadaiwa funga, unadaiwa funga. Matokeo yake tunakosa mapato ya kila siku. Kuna wengine wanalipa stamp duty, excise duty, ambaye analipa kila siku kulingana na uzalishaji, na hasa watu wa vinywaji, whether ameuza au hajauza, kwa kuzalisha tu na akapaka, anachukua stamp duty anabandika kwenye nani mle, tayari inaingia pesa. Kuna makampuni mengine mpaka kwa siku ni milioni 3, milioni 10, milioni 15 kwa siku. Ukimfungia huyo siku 90, alafu unamdai eti pesa za zamani, hizo pesa za zamani unamzuia asiweze kulipa kwa sababu uwezo atakuwa hana. Lakini hata hizi pesa ambazo angelipa kwa sasa hivi ambazo wala hazihitaji kujua kama amepata faida au la, hatalipa. Kwa serikali inapata pia hasara. Alafu yeye mwenyewe sasa kodi ambayo angeweza kuilipa kwa kupata faida kwa kipindi ambacho umemfungia nayo hatalipa. Watumishi itabidi awapunguze, itabidi azime umeme TANESCO hawatapata tatizo ni kubwa. Kwa nikamwambia hebu toa hiyo elimu kwa watu wako. Na bahati nzuri mimi ni mjumbe wa bodi, niko kwenye bodi, naumia ninapoona watu kule watekelezaji, maofisa hawafanyi vile ambavyo sisi kwenye bodi wewe unatuambia. Kwenye bodi unatuambia hiki na ndio practice, lakini kule haifanyiki hivyo. Kwa hiyo nikasema kwamba nitoe wito kwa ndugu zetu wa mamlaka mbalimbali, kama ni mtu amekuwa na tatizo la kimazingira, mpe taratibu za kurekebisha, biashara iendelee. Kufunga kampuni sio jambo dogo. Kuna wengine malighafi zao, wengine tumekuta pale, kuna sehemu nimekwenda nimekuta malighafi ina expire na amefungiwa kwa zaidi ya mwaka, na malighafi ina expire mwezi unaofuatia tu. Unafanyaje mtu wa namna hiyo? Si unammaliza tena, ni Mtanzania, si unammaliza kabisa. Na unakuta amechukua mkopo benki, anatakiwa alipe mkopo, na benki wanamdai, na benki na wao wamechukua fedha za watu wengine huko ndio akamkopesha. Tunatengeneza tatizo kubwa ambalo ukiliangalia juu juu kama usipofahamu ni masuala ya kiuchumi, unaona kwamba wewe unatimiza wajibu wako eneo lako tu, lakini systemically unatengeneza tatizo kubwa kwenye nchi. Matokeo yake tunakuwa na mikopo isiyolipika kwenye mabenki.
Na mabenki ili kufidia hiyo inabidi riba wazipandishe au ziwe juu bado, hata kama kuna juhudi tunazifanya nyingi tu za serikali za kupunguza riba, haiwezi kupunguza kwa sababu hana uhakika kwenye maeneo mengine kama atalipwa kutokana na tabia ambazo zinafanyika na au vitendo vinafanywa na mamlaka mbalimbali. Kwa haziwapi comfort watu wa mabenki kwamba nishushe riba niweze kutoa mikopo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hii naomba sana nisisitize, ofisi, taasisi za kiserikali tuwe wafanikishaji zaidi, tusimfungie mtu biashara, tusimfungie mtu biashara, tusifunge viwanda, tusifunge maofisi, mahoteli. Acha wafanye kazi, tuwa engage, tukae nao kwenye mazungumzo, tuwasaidie warekebishe.